Pambana kwa sababu ya watu wako wanakutegemea nyuma. Mahusiano yamekuwa yakirudisha sana harakati za vijana, hasa katika kupambana. Una lose focus, una lose confidence, una lose kabisa concentration ya kufanya kitu fulani katika ubora. Namtolea mfano mtu kama Maua Sama. Maua Sama ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema mapenzi yalimtoa kwenye reli. Mapenzi yalimtoa kwenye reli kwa sababu mbili. Mapenzi yalimtoa kwenye reli kwanza alipokuwa na mzungu, lakini mapenzi akamtoa kwenye reli alipokuja kuwa na mahusiano mengine kabla hajawa na mahusiano haya ambayo sasa hivi anayaficha. Ndugu zanguni, mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Kwa hiyo namtumia Maua kama vivid example. Nitamtumia Maua Sama, nitamtumia na Chidi Benz, Chidi Sutibega. Nitawatumia kama mfano wa vijana ambao kwa namna moja au nyingine mapenzi yameweza kurudisha nyuma, kuwatoa kwenye reli. Mapenzi yanakutoa kwenye reli. Maua Sama sasa hivi anapambana. Anapambana, anajua kuimba, anajua kutengeneza melody, anajua kuandika, lakini mapenzi yalimtoa kwenye reli. Na hauwezi kufanikiwa ukiwa na mapenzi ya kujificha. Yaani ukiwa na mapenzi ya kujificha huwezi kufanikiwa, kwa sababu utakuwa unaumia ndani kwa ndani. Kwa hiyo utashindwa kuwaonyesha mashabiki zako, watu wako, namna gani mapenzi yanakutesa, sababu mapenzi yako umefanya ya siri baada ya kuumizwa nyuma, kwa sababu mapenzi yangu haya nilifanya kwa siri. Anachopitia Maua Sama sasa hivi, watu wanajua Maua Sama yuko single. La hasha, it's not true. Maua Sama hayuko single. Kwa sababu Maua Sama ni mtu wa maana kabisa. Hayuko single. Maua Sama yuko kwenye mahusiano, lakini mahusiano yake ambao ni mahusiano yale ambayo ya siri ya chini ya carpet. Mahusiano ya siri ya chini ya carpet maana yake anakutesa wewe. Unapigwa, unafanywa nini, huwezi kusimama kushout out ukasema jamani napitia changamoto moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, kwa sababu tayari mahusiano yako uliweka ya chini ya siri. Kwa hiyo mahusiano ya siri yanamtesa Maua Sama, ndio maana unaona anajikuta anataka kuwaaminisha watu kwa yuko single. Kutana na mwanaume, kutana na fulani, atajikumbatisha, atafanya nini, alimradi kuprove kwa watu kwa yuko single, lakini ana mahusiano ambayo hana uhuru nayo. Hawezi kufanya vile ambavyo wengine wanafanya, kumpost kuwa proud na mpenzi wako.